Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine ambao Mungu ameitenga, ambao tumejiandaa kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu atuimarishe. Ilifika wakati ambapo Yesu alikuja akaaga wanafunzi wake, ama akakuja akateswa, akauliwa, akafa. Ilifika wakati ambapo waumini wanabaki wanaomba Mwenyezi Mungu awaimarishe, wakati ambapo wanadamu waliweka shauri kwa ajili ya kumwangamiza Yesu. Na siku ya leo tunamuomba Mungu atuimarishe katika vipaji ambavyo alitupa. Alitupa vipaji vya Roho Mtakatifu, akatupa nguvu za kutenda kazi yake. Inafika mahali ambapo binadamu anachoka, binadamu unaona ya kwamba hauko katika hali iliyo sawa. Lakini usiku wa leo tunazungumzia kuhusu, ama wiki hii tunazungumzia kuhusu kuomba Mwenyezi Mungu atuimarishe. Kwa nini Petro na Yohana wanachukua nafasi kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu awaimarishe? Kwa sababu kila wakati walikuwa wanadepend kwa mtu anayeitwa Yesu. Lakini Yesu alipoondolewa katikati yao, kabaki ya kwamba hawana mtu ambaye atawashika mkono. Wakabaki ya kwamba ni lazima sasa waanze kujitayarisha wao wenyewe. Huenda usiku ya leo kuna mtu ambaye anategemea mchungaji. Huenda siku ya leo kuna mtu ambaye anategemea watu wengine kuhusu mambo anayoyafanya. Lakini inafika wakati ambapo hao unaowategemea wameshaondoka maishani mwako, wameshaondoka, kila mtu ameenda shughuli zake. Wengine walifanikiwa wakakuacha hapo. Imefika wakati ule mtu uliokuwa una depend kwake kwa imani ameshaondolewa. Una jukumu lipi kama wewe Mkristo? Una jukumu lipi kama wewe mwanadamu? Inafika wakati ambapo unaomba Mwenyezi Mungu ili akuimarishe. Kitabu ni Matendo ya Mitume 4 mstari wake ni wa 23. Kichwa cha somo chasema ya kwamba waumini wanamuomba Mungu awaimarishe. Somo. Mara tu walipowachwa huru, Petro na Yohana walirudi kwa wenzao wakawaeleza yale waliyoambiwa na makuhani wakuu na wazee. Nao waliposikia habari hiyo waliungana pamoja katika kumuomba Mungu wakisema, Bwana, wewe ndiye muumba wa nchi na muumba wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Bwana Yesu asifiwe. Waliposikia habari wakaelezewa jinsi wanavyohitaji kufanya. Jambo la kwanza walilolichukua, walirudi kwa wenzao, maana Petro na Yohana ndio waliopokea ujumbe ule. Ilibidi wakaubebe ujumbe huu wakapelekea wenzao. Walipopelekea wenzao, wakaenda wakaomba ili Mwenyezi Mungu awaimarishe. Walienda kuomba kwa sababu wazee wale walikuwa wameshawekwa katika msingi, wameshajiandaa, wameshapanga vitu vyao. Huenda kwenyu, huenda kwetu kuna uganga, kuna uchawi. Huenda watu wamenunua vitu ambao havifai katika jamii, katika ukoo. Inafika wakati ambapo huduma inakuwa mzito. Inafika wakati mlioanza nao wamekuondoka, wamekuacha. Inafika wakati ambapo mambo yamekuwa mazito, hauwezi. Inafika mahali ambapo ni lazima ukamwalike Bwana. Inafika wakati ambapo ni lazima ukasimame. Dada yangu, wacha kusimama na wanadamu. Wacha kusimama ukiangalia watu wa ukoo. Acha kusimama ukiangalia huyu ameendelea, mimi bado. Inafika wakati unaomba Mwenyezi Mungu akuimarishe. Unaomba Mungu ili akasimame na wewe, hata wakati ambapo kuna mazito, hata wakati ambapo wanadamu wamekukataa, hata wakati ambapo waganga wamesimama kinyume chako. Inafika wakati ambapo unamuomba Mungu akuimarishe. Ingekuwa ya kwamba Petro walirudi wakatulia, hawangeweza kushinda wale wazee na makuhani waliokuwa wa giza, bali walikutana kwa ajili ya kusimama na wenzao, kwa ajili ya kusimama na kueneza Injili, licha ya kwamba the somebody walikuwa wanadepend kwake ashaondolewa, yule ambaye walikuwa wamemwamini ashaondoka. Ilibidi mahali ambapo wamesimama wakatafuta wenzao na kuwatia moyo, wakatafuta wenzao kwa ajili ya kuwajenga. Kuna kitu ambacho ninashangaa kila wakati, angalia kwamba kila wakati mvua inanyesha, haiambii mtu ya kwamba mbegu hii itamea, lakini wakati ambapo mvua inanyesha unapata kwamba mbegu zinamea. Haijalishi ya kwamba waganga na wachawi wanasema nini, haijalishi ya kwamba wachawi wa kwenyu wanasema nini, haijalishi ya kwamba watu wa ukoo watanena nini. Katika mwanzo wako mdogo, hapo ndipo utakapofanikiwa. Hata wakati ambapo yanakuwa mazito, wale watu ambao uliamini ya kwamba hawa ndio wataweza kusimama na mimi, hao wanadamu wanakuja wanaondoka kati yako, wanakuja wanaondoka, Wanakuacha, wengine wananena kinyume. Inafika wakati ambapo unahitaji mtu wa kushika mkono, unahitaji wa kushika mkono, unapata ya kwamba tegemeo lako ni Mungu peke yake. Mstari wake wa 25 inasema ya kwamba ndiwe uliyemfanya mtumishi wako baba yetu Daudi aseme kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Usiku wa leo tunajua ya kwamba tumemwalika Bwana tangu tulipojiandaa mpaka kufikia sasa. Tumeandaa Bwana kwa ajili ya maisha yetu, tumemwandaa kwa ajili ya kazi yake iliyo ndani mwetu. Usiku wa leo, haijalishi waganga wa kwenyu watasema nini, haijalishi waganga wa kwetu watasema nini, lakini usiku wa leo tunaitisha kusema katika nguvu za Roho Mtakatifu, tunaalika kusema katika nguvu za upako, ile upako wa kwanza tuliotembea ndani, ile upako wa kwanza tuliokuwa nao wa kwanza. Inafika ya kwamba usiku wa leo tunaangalia lost glory, ile ambayo tulipoteza, yale maombi tulipoteza ya kwanza, yale maombi tulikuwa tunaomba mpaka unafili ya kwamba kuna kitu ambacho kimeondolewa, unafili ya kwamba kuna uwepo unatembea. Wakati ambapo jioni ya leo chochote ambacho ulipoteza, iwe ni kazi, iwe ni baraka, iwe ni ndoa, iwe na amani, iwe ni kwamba mafanikio katika boma lenyu, usiku wa leo na kutangazia ya kwamba unaenda kukutana na utukufu wako wa kwanza, unaenda kupokea zile nguvu za maombi, zile nguvu ambazo ulikuwa unaomba, zile baraka ambazo zilikuwa zako. Wakati wa leo ninakutangazia ya kwamba miaka yako iliyoliwa na nzige, ile miaka ambayo ulipoteza. Tuangalie mtu kama Ayubu alipoteza kila kitu chake, lakini maandiko matakatifu yananena ya kwamba alirejeshewa chochote alipoteza, chochote ambacho kililiwa na nzige, alirejeshewa watoto wazuri warembo, wale ambao walikuwa tofauti na wale wa kwanza. Haijalishi ya kwamba leo hii katika boma lenyu hakuna baraka zimeingia ndani, wazazi wako wameishi maisha ya kustruggle, nawe pia imefika mahali unaishi maisha kama hayo. Wakati ambapo tunarudi to the lost glory, tunaangalia ile utukufu wa kwanza tulipoteza, tunaangalia the dependers, wale ambao tulikuwa tunadipendi kwa wameshaondoka. Inafika wakati ambapo tunatazamia juu, tunatazama juu ambapo kuna utukufu wa kwanza, tunatazamia juu ambapo kuna kibali. Haijalishi watu wa ukoo watasema namna gani, haijalishi waganga, Freemason, nguvu za majini, hata kama sitasimama kinyume. Usiku wa leo ninakutangazia ya kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kubadilisha jina, anaenda kubadilisha jina na hata geti ya kwenyu. Katika kila jambo anaenda kuliimarisha katika maisha yenyu, licha ya kwamba mnaombaomba, licha ya kwamba mnasaidiwa na wanadamu, inafika wakati ambapo Mungu anafungua kila minyororo iliyofungwa katika familia. Unapata ya kwamba kuna generation curses ambao ya watu ambao hawafanikiwi, lakini usiku wa leo ninakwambia ya kwamba unaenda kusema tena katika sauti inayostahili, unaenda kusema tena katika sauti ya imani ile ambayo Daudi aliruhusiwa kusema. Ilichukua jukumu moja tu Yesu alipoondoka, wanafunzi wake wakashangaa watafanya namna gani, lakini wakati Petro alisikia vitisho, akasikia yale maneno mabaya walioyanena, wakati ambapo alisikia ya kwamba kuna mazito, hapo ndipo wakati Petro na Yohana walirudi kwa wanafunzi wa Yesu, waliporudi kwake wakaomba Mungu awaimarishe. Na hata usiku wa leo, wewe ambaye unanisikiliza, Mwenyezi Mungu anaenda kuachilia baraka zake, Mwenyezi Mungu anaenda kuachilia upako wake katika chochote ambacho ulipoteza. Hakika ninakwambia unaenda ukipokea, hata kama ni ndoa ilipotea, hata kama ni kazi ama ni pesa, chochote ambacho umetolea jasho kikapotea, hata kama walichukua vitabu ukiwa shuleni, hata kama walichukua ndoa yako na uganga, hata kama walisunguka boma lenyu na uchawi, hata kama ni magonjwa yameingia katika boma, usiku wa leo ninakutangazia ya kwamba Yesu anaenda kuviondoa vyote. Inafika wakati wanafunzi wanamrudia, wanarudi kwa ajili ya kujiimarisha wenyewe. Wanajua yule waliokuwa pamoja naye ameshaondoka, lakini Yesu amebaki ya kwamba ameshaondoka, lakini wanafunzi muomba Mungu awaimarishe. Asante. 26. 25 inaendelea kusema kwamba na nini Kwa nini mataifa yameghadhabika? Mbona watu wamefanya mipango ya bure? Huenda leo mataifa yameghadhabika, watu wanafanya mipango ya bure, wanapoona unainuka wanatafuta cha kufanya. Lakini usiku wa leo ninakutabiria ya kwamba chochote ambacho kimesimama kinyume, chochote ambacho kimesimama kinyume, hata katika nyumba yako ama ndoa, wakati ambapo Yesu ameshaingia, anabomoa kila silaha zote, anaondoa kila mipango mibaya, anaruhusu nguvu zake zinatembea, anaruhusu neema inakaa, anatenda miujiza, kwa sababu mipango ya wanadamu waliopanga, ile mipango ya giza wamesukuma kwenyu, ile mipango ya magonjwa wameleta, usiku wa leo ninakutabiria ya kwamba Yesu anaenda kuiondoa yote. 26. Wafalme wa dunia walijiweka tayari na watawala walikutana pamoja dhidi ya Bwana na dhidi ya Kristo wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu walijipanga. Herode akachukua grupu yake akajipanga, akapanga mambo mabaya. Huenda siku ya leo kuna wale ambao ulianza nao huduma walipotoka karibu na wewe, kuna wale ambao unafanya nao kazi walipotoka karibu na wewe, kuna yale ambao wamenena, mengine anaumiza moyo wako, lakini ni wakati ambapo unajielewa, unarudi, unaomba Mwenyezi Mungu akuimarishe, akuimarishe kwa ajili ya kukuinua, akuimarishe kwa ajili ya kukupangia yaliyo mema. Maana mwenyewe anasema ya kwamba anajua mawazo anayotuwazia si mawazo mabaya, bali ni mawazo mema. Acha kuona wengine wakinunua magari unashtuka, acha kuona wengine wakifanikiwa unalia, wakati ambapo maandiko matakatifu yananena ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba sisi watumishi wa Mungu tumewekwa wa mwisho. Hata wakati wengine wananunua, wengine wanabarikiwa, wengine wanamiliki makanisa makubwa makubwa, inafika wakati ambapo sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atuimarishe. Haleluya, shalom. 27. Maana kwa hakika ndivyo Herode, Pontio Pilato, watu wa Israeli na watu wa mataifa walivyokutanika papa papa hapa mjini kumpinga Yesu mtumishi wako mtakatifu ambaye ulimweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wengine ulianza huduma ukakutana na challenge, watu wa kwenyu hawakutaka kusupport, watu wakaanza kuongea kinyume, lakini jioni ya leo hata Yesu wakati Pilato, Herode walipanga maneno yao, wakapanga kwa ajili ya kumhangaisha, hapa hapa mahali ambapo walipangia, hapa hapa mahali ambapo waliongelelea, hapa ambapo mahali walizungumzia, hapa ndipo sisi watoto wa Mungu tumerudi kwa ajili ya kuitisha tuimarishe. Na usiku wa leo alienda kutuimarisha. Tunaenda kuomba kana kwamba hatutaomba, tunaenda kufunga kana kwamba hatutafunga tena, tunaenda kuomba Mungu kana kwamba hatutafunga, yaani chochote kilichofungwa, iwe ni waganga, iwe ni wachawi, iwe ni damu ya ukoo, Yesu usiku wa leo anaenda kuviondoa ile mipango yao mibaya walioipanga, ile mipango waliopanga kisiri. Yesu anaenda kutuonyesha mambo, anaenda kutuonyesha baraka zetu, anaenda kufungua milango, maana walipanga kwa sababu ya Yesu, lakini usiku wa leo tumerudi ili atuimarishe. Anapotuimarisha kuna yale ambao Mwenyezi Mungu anayaondoa na kutuweka huru. 28. Naam, walikutana ili wafanye mpango yale waliokusudia na kupanga tangu mwanzo wa uwezo wa tangu mwanzo kwa uwezo wako na mapenzi yako. Lakini sasa, e Bwana, angalia vitisho vyao, utuwezeshe sisi watumishi wako kuhubiri neno lako kwa uhodari. Bwana Yesu asifiwe. Underline the word ya kwamba wameleta vitisho vyao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitisho ambavyo waganga wameleta, kuna vitisho ambao wachawi wameleta kwa maisha yenyu, wameleta hata katika boma lenyu. Lakini usiku wa leo ninakutabiria ya kwamba vile vitisho vya kukushika, vile vitisho vya madawa, vile vitisho vya umasikini, vile vitisho wakati ulianza huduma, kuna wale ambao walikutishia, lakini usiku wa leo ninakutabiria lolote ambalo lilitishiwa kinyume cha boma lenyu, lolote ambalo limetishiwa katika maisha yako, Yesu ameshaingia. Tunaenda kuhubiri neno la Mungu kiuhodari. Hatutaogopa waganga na wachawi, hatutaogopa watu wa ukoo, hatutaogopa wanadamu watasema nini, hatutaogopa wale tulifanya nao huduma alifanya nini, lakini tumerudi kumuomba atuimarishe. Na usiku wa leo, acha kuogopa vitisho, acha kuogopa maneno ya wanadamu, acha kuogopa unachafuliwa. Yesu hakuwa mwanadamu na alichafuliwa. Na wewe wakati ambapo unachafuliwa, ni jukumu lako wewe kusimama na Kumwangalia Yesu. Haijalishi ya kwamba ni yapi watasema, haijalishi ni yapi watanena, lakini usiku wa leo ninakutabiria chochote ambacho wamenena kinyume chako, unaanza kuomba kana kwamba hautaomba, unaanza kuhubiri kana kwamba hautahubiri. Chochote ambacho shetani alifunga mbele yako, ninakutabiria jioni ya leo ya kwamba Yesu anaenda kuviondoa vyote. 30. Nyosha mkono wako ili uponye watu, fanya ishara na maajabu kwa jina la Yesu mtumishi wako mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanafunzi wake hawakuwa na uwezo. Inafika wakati ambapo Yesu ameshaondolewa, wanahitaji akafanye miujiza ndani mwao. Hata sisi usiku wa leo tunaomba Mungu ya kwamba sisi hatuna uwezo, lakini yeye afanye miujiza ndani mwetu. Kama ni kuponya, aponye kana kwamba hataponya tena. Kama ni kuinua, ainue kana kwamba hatainua. Yaani Mungu anataka kuanza kufanya miujiza, anataka kuanza kubadilisha watu. Chochote ambacho ulipoteza, ninakutabiria unaenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Walipomaliza kusali pale mahali walipokuwa wamekutanika, pakatikishwa nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila uoga. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunaelilia Mungu kwa ajili ya kujiimarisha, hapo ndipo mahali ambapo tutakuwa hapa jioni. Hapa wewe ambaye utafika, wewe ambaye utafika leo, ninakuambia kwamba wakati ambapo tutamaliza kusema maneno haya, hapo ndipo mahali ambapo Mungu anaenda kutuimarisha, anaenda kutuweka to another level. Shalom. God bless you. Amen.